Wewe unafuata nini tena hapa?
Naogopa, sifahamu njia ya kutokea katika msitu. Kwani wewe ni nani?
Hupaswi kujua hayo yote.
Hiyo ni silaha?
Ndio.
Naweza kushika?
Hapana.
Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea kauli ya kishujaa. Sina baba wala mama, dada wala kaka, na wala sina familia yoyote. Familia yangu ni bastola.
Ndio vile dada, nimefika. Nimetoka huko kwenye durafti, nimekuja kwa ajili yako. Nimefika kukusikiliza, kuna shida gani?
Unajua hapa kijijini kwetu changamoto zinazotokea. Kwa hiyo tunaomba swala moja tu. Tunaomba tusaidie kuchota maji, kutafuta kuni na mambo mengineyo.
Yaani dada, yaani nimejua unaita kwa jambo zuri. Kumbe kwenye masuala ya maji. Unafikiri mimi siogopi kufa?
Sasa si mwanaume.
Umeona sasa binadamu ilivyo. Mnatanguliza kisa mwanaume.
Wewe wa kiume, hata ukimbizwa huko utakimbia. Na unajua sisi tuko wanawake watupu humu ndani. Tutafanyaje sasa?
Wewe sikiliza nikwambie kitu dada. Yaani kifo chagui mwanaume wala mwanamke.
Ushaanza tena na wewe.
Ndio vile mimi mwenyewe naogopa kufa tu. Yaani mimi naogopa kufa kama wewe vile.
Ndio hivyo tunakuomba tusaidie kaka yangu wenzio.
Kwa hiyo kuna chochote kitu. Kaa hapo nitajifikiria. Sio nitajifikiria, nitafanya.
Utafanya.
Nitafanya, nitafanyaje sasa ndio hivyo. Ndio vile nimeumbwa mwanaume mateso.
Basi kesho una mapema uje asubuhi.
Hiyo imeisha. Mapema.
Mapema tu asubuhi.
Basi sawa, baadaye basi.
Haina shida.
Haina shida hivyo. Mimi ndo nasepa.
Haya poa.
Sasa sikia. Muona kule?
Kule ndo kuna kijiji. Afu muona huku. Huu ndo msitu wa Mustafa. Kule ndo naweza kupata msaada. Aondoka.
Shikamoo.
Hivi nyi wananchi wangu, mimi nikwambieni mara ngapi? Hali imekuwa mbaya kitongoji chetu. Hamtakiwi kuzurura zurura ovyo. Na hilo mimi nimeshawatangazia wananchi wote kitongoji hichi kwamba msipende kuzurura ovyo. Unaenda wapi?
Mama kaniagiza hapo dukani.
Lakini mamako kwani hajui kwamba hali ya hatari, au babako mzazi? Wote wanajua. Kwa nini wanakuachia unazurura zurura ovyo? Majuzi tu hapo wametoka watoto kule, tena wenye rika lako. Na nimeshawaambia kitongoji hichi kuna hali ya hatari mpaka serikali yenyewe ije huku itusaidie. Yaani ukote huko mabondeni nimeshawaambia watu wasilime wasichote maji. Lakini nyinyi hamnisikii. Alafu baadaye mwenyekiti hatusaidii, mwenyekiti. Wengine wanatisha kunichomea nyumba yangu moto. Kwa ujinga ujinga wenu. Sijui mkoje nyie. Hii mpaka serikali tusaidie ndio muweze kutembea. Ala.
Sawa baba, nikirudi nikienda hivi dukani nikirudi nitaongea na mama nitamwambia.
Hawa sijui wakoje hawa sijui. Alafu baadaye tuna mwananchi kitu tunachoma nyumba yako moto kwa ujinga ujinga wenu.
Mna njaa?
Ndio mkuu.
Askari vitani hajafuata.
Kula!
Mwanajeshi vitani hajafuata.
Kula!
Nani hajashiba?
Bado kidogo. Niongeze nyingine.
Simama juu. Kula urembo kushiba.
Imani!
Kula urembo.
Kushiba imani!
Kushiba imani.
Ah, niambie umemwona?
Sijamuona mimi.
Eh?
Sijamuona.
Mungu wangu. Sasa atakuwa kaenda wapi?
Mimi sijui.
Kwa marafiki zake ndio kote ameenda.
Mimi sijamuona, nimezunguka kote kwa marafiki zake sijamuona mpaka nimechomwa na miba.
Mungu wangu, Mungu wangu. Kwani watu wanataka kunichanganya? Mnataka niongee mara ngapi kama mnisikie eh? Ah, tangu asubuhi mpaka sasa hajaonekana. Eh, inakuwaje sasa hivi? Eh? Ah, niambie umetoka wapi?
Niko kwa rafiki yangu.
Umemwaga nani? Umemwaga nani? Eh? Hivi mnataka niongee mara ngapi kama mnielewe nyinyi watoto? Simesema hamna kutoka mtu hapa nyumbani bila kuaga. Au?
Nisamee.
Nisamee. Hiyo mibichwa yenu hiyo nitakuja kuibomoa hiyo, sawa? Nimuone mtu anarudi tena muda wako nisamee. Wewe wako. Na wewe hapo. Dawa ipo jikoni. Mkiniletea ujinga mnaenda kwa bibi yenu. Sawa eh? Sitaki upuuzi huo. Twendeni hapa.
Huu mchezo ndugu yangu unahitaji hasira.
Au sio?
Kila siku nakufunga wewe bwana.
Ah?
Gusa kete, gusa kete.
Leo chomoki babu.
One touch, one touch.
Ah?
Haya, bingwa bingwa hapo naingia mwenyewe.
One touch.
Pamoja.
Subiria kaka.